State of the industry nadhani mwaka huu 2024 we have been tested. Yani industry yetu imekuwa imejaribiwa kidogo. Na upande wa kibiashara industry imekuwa chini sana 2024. Wawekezaji pia wa industry, that's to say event organizers, ni wachache sana. Wengi walishuka hiyo of the industry. Kwanza self music industry imekuwa affected sana kwa sababu hata endorsement, ukiangalia 2024, niambie msanii mmoja mwenye amekuwa na endorsement, hawapiti hata tano.
Yeah, by the way.
Unaona, walikuja wakapigwa sana na content creators na influencers.
Kweli. Influencers. Yeah.
Yep.
Yeah.
Wamekuja, unajua, ifika mahali wakachukua kazi sana za wasanii. Yes, unakuta msanii umeimba wimbo yako hawa influencers wako wameikata TikTok wako na 1 million views, na ukienda YouTube wewe msanii umeweka wimbo yako hata haijafikisha 200,000 views.
Mm. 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 Yeah.
Tunasema kwa hiyo TikTok inaua industry.
Yeah. Mm. Yeah.
Inaua industry sana. Na unajua hata ilipi.
Wale kuna watu
Yeah.
Unaona?
ambao wanakuta hela.
Unajua wanaokota vipi?
Unajua wanaokota, yes.
So unajua ni ile kuchangisha ile sijui nini, send me, send me, tap tap tap.
Tap tap tap, na kama pia mtu akikulike anakutumia do.
Hapo ndio watengeza hela bro. TikTok ilipi? Do ni kuomba, TikTok ni omba omba.
Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please? This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Alright, nitakuja kwa DonTawamo. Ningependa kusikia kauli yako kuhusiana na hili.
State of the industry nadhani mwaka huu 2024 we have been tested. Yani industry yetu imekuwa imejaribiwa kidogo.
Mm.
Na upande wa kibiashara industry imekuwa chini sana 2024 ukilinganisha na 2023 upande wa biashara, kwa sababu wasanii wengi sana wamekuwa na show chache na hakuna show.
Mm.
Wawekezaji pia wa industry, that's to say event organizers, ni wachache sana. Wengi walishuka hiyo kazi kwa sababu ilifika mahali kidogo hata ku break even kwa game inakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Oh.
So kumekuwa na shida ya wawekezaji na pia corporate world, isipokuwa kampuni chache zenye tunazijua ndio zimesupport industry, lakini unajua when it come to state of the industry, kwanza music industry imekuwa affected sana kwa sababu hata endorsement, ukiangalia 2024, niambie msanii mmoja mwenye amekuwa na endorsement, hawapiti hata tano.
Yeah, by the way.
Mm.
Unaona, walikuja wakapigwa sana na nitasema nini, nitawaita nini, yani hawa content creators na influencers
Kweli. Influencers. Yeah.
Yep.
Yeah.
wamekuja, unajua, ifika mahali wakachukua kazi sana za wasanii waimbaji.
Mm. Mm.
Unaona, so kampuni inaona maybe kusupport wimbo wako ni dakika 3, content creator ako na content kila siku kila
Ah.
Yeah.
siku, so anaona visibility yao iko juu sana.
Yeah.
Msanii ako na visibility wakati ametoa ngoma tu, like content creator kila siku.
Oh.
Yes.
Kwa sababu unakuta kampuni za simu nini nyingi sana
Mm.
Zikaenda kwa influencers.
Yes.
influencers.
Ah.
So industry imekuwa kidogo, wasanii hawana hela.
Hapo pia I think kama we ni brand utapata, hata kama we ni musician utapata.
Kwa mfano.
Kama tuseme mtu kama anaitwaje, Nyashinski atapata endorsement. As long as brand yako imesimama vizuri utapata.
Kama amefanya.
Kama sahii unaona kama ile kuna gam moja ilikuwa inaadvertisiwa na walimtumia msanii.
Okay.
Pia I think brand ukiweza kujisimamisha vizuri kama we ni msanii ni easy for you pia kupata kazi.
Yeah. Lakini kitu ambacho labda Don anajaribu kuelezea kwa msikilizaji ni kwamba katika mwaka huu 2024, wasanii waimbaji hawajaweza kutengeneza hela kupitia kwa hizo such endorsements compared to influencers.
Mm. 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 Yeah.
Yes.
Ma influencers ambao wanafanya kwenye mitandao kama vile TikTok wameweza kujenga majina na
Mm.
Yes.
ku make a lot of money
Yes.
Mm.
kupitia kwa what they do, and they have done great.
Yes. Yes.
Ukiangalia kumekuwa na chimbuko la so many influencers
Yes.
Yeah.
ambao wameweza kufanya kazi nzuri, wanafanya vitu vya kuchekesha, vya kufurahisha, wengine ni madansa, wengine ni they are just actors, but they have done well.
Actors, yeah. Mm.
Yes.
Na hii imeweza kuchukua soko kwa upande wa wasanii.
Kwa waimbaji.
Kwa waimbaji inabidi
Wasanii.
Ah.
wakaze buti.
Yes, unakuta msanii umeimba wimbo yako hawa influencers wako wameikata TikTok wako na 1 million views, na ukienda YouTube wewe msanii umeweka wimbo yako hata haijafikisha 200,000 views.
Mm. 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 Yeah, yeah.
Na unakuta mtu mwenye ameikata ameimba kwa TikTok iko na 1 million views plus. Wewe ukienda kwa hiyo video kuiangalia kwa YouTube hata 200,000 haina.
Mm. Mm.
By the way,
Mm, ni kweli, ni
Ushaona
oh, TikTok imefanya
kweli. Vizuri.
vizuri TikTok kwa kipande fulani cha wimbo
nyimbo inafanya vizuri kwenye TikTok kwa kipande fulani cha wimbo, inaweza kuwa na milioni,
Na si kwako,
na si kwako.
si kwako,
si kwako.
Yes, kwa influencer fulani.
kwa influencer fulani.
Leo unakuta ukienda TikTok uko hata hujafikisha 200,000.
Mm.
Ushaona, na wewe ndio umewekeza, wewe ndio umeandika.
What do you have to say about that?
Sasa vile tu nitasema, Trevor juzi alikuwa amesema, nadhani tulikuwa tunaongea sana hata na Karema, tunasema kwanza TikTok inaua industry.
Mm. Yeah.
Inaua industry sana. Na unajua hata ilipi.
Unaona?
Hapa haijafika kulipia.
Hailipi.
Unaona hailipi.
Hailipi inavyostahili ama hailipi?
So unaona, yes, vile
Kwa sababu kuna watu ambao wanaokota hela.
wajua wanaokota vipi?
Unajua wanaokota, yes.
So wajua ni ile kuchangisha ile sijui nini, send me, send me, tap tap tap.
Tap tap tap, na kama pia mtu akikulike anakutumia do.
Hapo ndio watengeza hela bro. TikTok hailipi. Do, ni kuomba. TikTok ni omba omba.
So kwa mtazamo wako unahisi kwamba TikTok
Yani itafika mahali ya inaathiri, na that's why unaona nchi zingine kama Amerika wapi imekuwa threatened kwa sababu kabisa inaathiri industry kabisa.
imeathiri?
Utakuta ndio wanaweza kuwa unasema unataka kutrendisha wimbo wako na itatrendishiwa TikTok, lakini unakuta watu wanaiona na waendi YouTube. Nadhani sisi wote tumekubaliana ati wasanii hawatengenezi hela. Unajua state of the industry, the showbiz inataka pesa. Msanii bila pesa hata enda imbe hapo TikTok sikudai ni ngumu, kwa sababu showbiz kwanza ina muonekano. Muonekano unahitaji nini?
Pesa.
Unahitaji pesa.
Luku ya.
Ushaona? So kitu tunasema TikTok imeua biashara kwa sababu zile views zetu tunaziangalia zingekuwa ziko Instagram, zingekuwa ziko YouTube, ule msanii angekuwa na hela kubwa sana. Hela kubwa sana. Ndio itafanya ijulikane. Na hapo ndio wasanii wanaenda wanapotea. Kwanza ndio pressure, depression, kwa sababu nishajulikana. Alafu sasa lazima state pia yako ibadilike. Hivyo yes,
Umejulikana lakini mfukoni hamna kitu.
Hamna, yeah.
hauna kitu, inakuwa ni pressure. Mafano wakikuona kwa matatu ni shida.
Ni shida.
Wakikuona umevaa kama hao ni shida.
Ni shida.
Unaona? So ulijulikana, then ndio wasanii pia wanapotea.
Kweli.
Ndio wanapotea. So lazima uwe na strategy ya game.
Kweli.
Na strategy ya game kwanza ni kuwekeza. So msanii vile tu unaweka kwa biashara nyingine, hivyo ndio msanii anafaa kuwekeza. Hata ule mwenye anachibukia, anatoka. Kujikusanye. Kipaji kiko, jikusanye. So huwezi tegemea tu TikTok ndio itafanya ita trend, lakini pia wewe lazima fan wako akuone tofauti. Hiyo ndio showbiz. Unaona?
Kwa sababu ukishakuwa msanii pia life yako
Yes.
Lazima ibadilike.
kuna vitu ambao
Msanii kwanza image lazima ujifiche. Kwa sababu mimi siwezi lipa kuja kukuona 1000 kwa show yako na mimi nakuona kila siku na kila siku.
Na kuona kila, yes. Yeah.
kwa nini nilipe na kuona mahali popote?
Na nakuona hapo bure kila siku. Unaona, na unajua hapa hatutegemei sana, unakuta kuuza album, hizi downloads pia unakuta ni chache. Wasanii wengi hapo wanategemea show. Na show watu ulipa kuja kukuona. Ona, lakini kana kuona mtaani kila siku. So msanii lazima aekeze. Kwanza kuna hiyo, ukianza tu game kuwa na budget hata ya kujificha kwanza.
Kwamba unaweza ishi maisha yako chini ya maji.
Yes. Chini ya maji. Hapo ndio watu watalipa. Watu ulipia kitu ambacho waone.
You perfect your art.
Yes.
Yes.
Yani scarcity ina build demand.
Demand.
Yes.
Ushaona?
Ukiwa hauonekani sana, unakuwa watu wanakuwa na hamu ya kukuona.
Yes.
Lakini ukiwa umeonekana mpaka umezoeleka, unaweza ukapanga show yako na watu waseme, ah, si huyu ni yule, why should I pay na niko.
Nitamuona tu na nikitaka ndamsikiza kwa YouTube.
Yeah. So one thing umesema ni kwamba ni vizuri wasanii wajipange.
Lazima ajipange.
Uchumi ni mgumu.
Ni mgumu.
Watafanya, si kila mmoja ana uwezo kuweza kukusanya hiyo hela na ajipange.
Yes. Naweze kujua, ndio tulikuwa nasema hata hiyo game kama Mungu alikupa kipaji fulani ni biashara kama ile biashara nyingine. Unaona? Hainaga usaidizi, ni biashara, ni investment.
Ni investment.
So inataka pia uchukue muda wako wa kuweza pia kuperfect craft yako. Ukijua Mungu alikupa sauti, perfect sauti yako.
Yeah.
Imba ukijua kuwa pia na, kwa sababu game ni competition.
Yeah.
Unaona, ukiangalia mziki, angalia wale ambao wanabobea kulingana na style yako vile Karema amesema.
Yeah.
Unaona, na wasanii ambao wametengeneza hela 2024, si A-list, si hawa wa kizazi sasa tunajua.
Yeah.
Unaona, sasa watu watengeneza hela ni akina Prisinda, akina Samido, unaangalia wana
Yeah.
Yeah.
siku 6 kwa wiki bado wanapiga show.
Yeah.
Angalia show mtu anapigwa laki mbili mbili, mtu anatengeneza 1.2, 1.3 per week.
Ni kweli?
Wamekuwa kwa game hiyo muda mrefu. Alafu watu wengine wametengeneza hela ni DJs. DJ mwenye amejipackage vizuri. Unajua tuko na ma DJ kama wa sita bora ambao wanapiga show back to back. So wasanii imefika mahali lazima kabisa yani waangalie strategy ya 2025, kwa sababu hata Otile ambaye alikuwa juu sana, ni kwa sababu ya shows ya mfanya 2024 hazipiti 12.
Is everything.
Kuna kitu?
Naona so kuna kitu ambacho Don amesema kwamba TikTok ijapokuwa imeweza kujenga vipaji vingi, but kwa wasanii Don ameweza kusema kwamba kwa mtazamo wake TikTok inachangia kuua wasanii wengi na kazi za wasanii wengi.
Yes.
Msikilizaji, tungependa kusikia maoni yako, lakini kabla ya hapo tusikie kutoka kwa Karema.
The thing is, TikTok kama unaanzia, kama we ni msanii maybe hujachipuka, ni platform nzuri yako ya kuweza kucreate awareness ya mziki wako. Watu wajue una exist, watu wajue unaimba wimbo gani. It's just a platform of creating awareness ya kwamba wewe uko na mziki wako ni wa aina gani. Lakini ukiingia kwenye pesa, I think kwa msanii anagharamika.
Yeye anagharamika kupush ngoma kwenye mtandao huo ili iweze kusogea.
Yes. Yes.
Maoni yako ni gani? Don ameweza kutoa hoja yake.
Ila wewe msikilizaji unaweza kutoa hoja yako. Unafikiri kwamba TikTok inaua ama inajenga msanii?